Ngome ya Yesu Kristo. Hagai 1:8, pandeni milimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Na huu sasa ni wakati wa kumjengea Bwana ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Karibu shiriki na kuzichota baraka kwenye ujenzi huu wa ngome ya Yesu Kristo.
Sadaka ya ujenzi huwa inamtoa Mungu huko alikojificha, anaonekana.
Amen.
Kwa sababu sadaka ya ujenzi wa kanisa inajenga madhabahu mahali Mungu atajidhihirisha.
Amen. Amen.
Elia akasema, na ijulikane leo, na ijulikane leo, sio kesho, leo, sio kesho, leo, sio kesho, leo.
Leo, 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 leo.
Mungu ujulikane, uonekane kwa macho.
Amen. Ndio Bwana.
Geukia jirani mwambie, unataka kumuona Mungu kwa macho?
Unataka kumwona Mungu kwa macho?
Jifunze kutoa sadaka ya ujenzi, ya kujenga nini?
Amina. Madhabahu.
Kujenga madhabahu.
Yes.
Ungana na kuhani Musa Richard Mwacha kwa hali na mali, iwe kampuni ama mtu binafsi. Amini, nyumba ya Bwana itajengwa na wewe. Usikubali baraka hizi zikupite. Unaweza kuchangia kupitia Tigo Pesa, M-Pesa au kupitia akaunti ya Equity Bank.
Somo letu kwa kifupi lina kichwa kinachosema jiwe la maombi.
Ndiyo. Amina.
Jiwe la maombi.
Amen.
Kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 17 na mstari wa 12 tusome.
Kitabu cha Kutoka sura ya 17 na mstari wa 12, ninasoma kwa jina la Yesu. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito.
Ndiyo.
Basi wakatwaa jiwe, wakaliweka chini yake, akalikalia.
Ehe.
Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu.
Ndiyo.
Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Mstari wa 13.
Ehe.
Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga.
Ndiyo. Ehe.
Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena chini ya mbingu.
Ndiyo. Ehe. Ehe. Ndiyo. Eh.
Musa akajenga madhabahu, akaiita jina lake Yehova Nisi, akasema, Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi.
Ehe. Sema amina ya radi na Yesu akubariki.
Yes.
Ni vyema sana kila mmoja akafahamu.
Yes.
Sisi hatutumii jiwe kama Mungu.
Amen.
Tunatumia kama silaha,
Amina.
kifaa cha kiroho.
Amen.
Mungu wetu ndiye muumbaji wa kila kitu.
Yes. Amina.
Na kila kitu alikiona ya kwamba ni chema machoni pake.
Amen.
Na Mungu anapotaka kufanya jambo duniani, ana uwezo wa kutumia chochote.
Yes. Amina.
Ya viko vitu vya muhimu sana ambavyo alivitumia, ambavyo mpaka sasa, kwa sababu mwanadamu alikuwa na sura na mfano wa Mungu, alimvuvia neema ya kwamba aendelee kuvitumia.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Mwanadamu ameumbwa kutoka katika udongo.
Amen.
Na jiwe ni udongo mgumu.
Yes. Amina.
Ni udongo ulio imara.
Amina. Yes.
Yesu akajiita ya kwamba yeye ni mwamba.
Amen.
Ni jiwe kuu la pembeni walilolikataa waashi.
Amina. Yes.
Sasa limegeuka kuwa jiwe kuu la pembeni.
Amina.
Kufatana na hekima ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Ujenzi wa aina yoyote ambao unaofanyika, ni sharti kuwepo mawe.
Yes. Amen. Amina.
Kwenye zege kuna mawe.
Yapo.
Kwenye msingi kuna mawe.
Yapo.
Mawe yana kazi kubwa sana.
Amen.
Mawe yalijenga majumba.
Amina.
Mahekalu. Tofali ni jiwe gumu.
Amen.
Ni udongo mgumu.
Yes.
Unaowezesha kujenga nyumba imara.
Amen.
Yes.
Sema amina ya radi na Yesu akubariki.
Amina.
Watangulizi wetu walioitwa na Mwenyezi Mungu, akiwepo Musa mwenye kuandika vitabu vitano vya kwanza katika Biblia, kuanzia Mwanzo mpaka kwenye Kumbukumbu la Torati.
Amen. Yes. Amen. Amina. Amen. Amen. Amina.
Aliyeandika vitabu hivi ni Musa.
Amen.
Sema amina nzuri.
Amina.
Katika safari yake ya utumishi, Mwenyezi Mungu alimtuma kwenda kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri na kuwapeleka katika nchi ya Kanaani.
Amen. Yes. Amen. Amina.
Miujiza ya Misri ilikuwa ndani ya uwezo wa fimbo aliyokuwa nayo Musa.
Amen.
Na kati ya miujiza mikubwa ambayo Mwenyezi Mungu aliifanya pale Misri ili Waisraeli wapate kuachiliwa, kati ya yale mapigo 10, Mungu alinyesha mvua ya mawe.
Amen. Yes. Amina.
Mvua hii ya mawe ilikuwa ni adhabu kwa watesi, kuonesha ya kwamba Mungu wetu ndiye jiwe kuu la pembeni, likimwangukia yoyote linamsaga vipande vipande.
Amen. Amina. Ndio. Yes.
Na yoyote akijikwaa juu ya jiwe hili atavunjika vipande vipande.
Amen. Amina.
Ataanguka na kuvunjika vipande vipande.
Amen.
Anasema hili jiwe walilikataa waashi. Ukiona unakataliwa katika familia, unakataliwa na jamii, unakataliwa na watu, ingawa hauna ubaya wowote, ujue unatengwa na Mungu kuwa jiwe kuu la pembeni.
Ndio. Yes. Amen. Yes.
Mtu yoyote anayeimarishwa na Mungu, lazima apitie kwenye magumu.
Amen. Amina.
Wakati unapoanza safari ya kutafuta uso wa Mungu, Mungu anataka akutengenezee msuli kwa kukuimarisha uwe na ugumu.
Amen. Amen. Amina.
Ndio kwa maana utapitia changamoto nyingi, lakini kwa njia ya maombi utasimama imara na utashinda.
Yes. Amen. Amen.
Unaweza ukakabiliwa na changamoto ya kiuchumi, ukawa na hali ngumu.
Yes.
Mungu anakuimarisha ili ujitegemee, usitegemee watu.
Amen. Amina.
Amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu, na moyoni amemwacha Bwana.
Yes. Amina.
Kama Mungu utamuomba kuletee mtu wa kukusaidia, mtukuze Mungu, usimtukuze mtu huyo.
Yes. Amen. Hapana.
Utamtengenezea ugomvi mkubwa sana na Mungu.
Amen.
Mungu ni mwenye wivu.
Ndio.
Anataka akikusaidia utambue mchango wake katika maisha yako.
Amina.
Watu wengi sana wamejikuta wanaishi katika maisha ya kukataliwa na kutengwa kwa sababu wamemwacha Mungu.
Yes. Amen. Amina. Amina.
Na kuona asema kwa sababu mjomba ni tajiri, mjomba ana cheo, mjomba yuko serikalini, mjomba ana elimu, mjomba ni mfanyabiashara, ni mtu mkubwa, kwa hiyo mimi siogopi chochote.
Yes.
Kuna mtu wa kutusaidia katika familia.
Yes.
Usijichagulie mtu wa kukusaidia.
Amina.
Maombi yatamfanya Mungu akuinulie mtu wa kuja kukusaidia.
Amen.
Pamoja na kukupa jiwe leo la maombi, usilishike jiwe kama Mungu.
Amina.
Shika kama kifaa ambacho Mungu anaweza kukitumia akakufanyia mambo makubwa kwenye maisha yako.
Amen. Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina sana.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina.
Ndani ya safari ya Musa kutoka Misri,
Amen. Yes.
jangwani,
Amen.
alikutana na changamoto nyingi.
Amina.
Kati ya changamoto alizozikuta ni kukuta jangwa lisilo na maji.
Yes. Amina.
Wana wa Israeli wakaanza kumlalamikia Musa.
Yes.
Umetuleta jangwani tuje tufe na watoto wetu.
Amen.
Kwa kiu.
Yes.
Ulijua hakuna maji. Kwa nini umetuleta?
Yes.
Umetutoa Misri. Kumejaa mito ya kila aina.
Yes.
Kumbe mito ile ya Misri ilikuwa mito ya mazindiko.
Amen.
Ya kichawi.
Amina.
Watoto wote wadogo kipindi cha kuzaliwa kwa Musa, walikuwa wanatupwa mtoni.
Yes. Amen.
Wanafia kwenye mto.
Amina.
Kwa hiyo mito ikawa na alama ya zindiko la mauaji kupitia watoto wachanga.
Yes.
Maji yale yalikuwa hayana faida kwa Waisraeli.
Amen. Amina.
Kwa sababu yalikuwa maji ya matambiko na maji ya mazindiko.
Amen.
Maji ya kiagano.
Yes.
Walibidi watengenezewe mfumo wa maji mengine ya kwenda kutakasa miili yao na kuvunja mikataba yote ya Misri, ya mito ya Misri.
Amen. Yes. Amen. Amina.
Musa alipoona malalamiko yamekuwa ni makubwa, akamwangukia Mungu.
Yes.
Akamwambia nifanye nini?
Amina.
Akamwambia kuna mwamba uko mbele yako.
Amina.
Chagua wazee.
Yes.
Nenda nao. Nenda ukauambie mwamba utoe maji.
Amen.
Mwamba utatoa maji.
Amina.
Mwamba ni jiwe.
Yes.
Musa akaenda.
Amen.
Akafanya kama alivyoambiwa.
Amina.
Alivyoona Mungu anakawia, akachukua fimbo yake.
Yes.
Akauchapa mwamba mara mbili. Mwamba ukatoa maji.
Amina.
Israeli wakapata maji.
Amen.
Wakanywa wao, wakanywesha na mifugo yao.
Amen. Amina.
Ndani ya mwaka huu, mwamba ulioko jangwani, uliokataa kukutolea maji mwaka jana, mwaka huu utakuletea maji.
Yes. Ndio. Ndio. Amen.
Nasema biashara iliyokataa kukuletea faida, Nasema hivi, nasema hivi, mifumo iliyokataa kukuletea matokeo ndani ya mwaka huu, matokeo yataonekana.
Hey. Ndio. yote Amina.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, pressure, kansa.
Mbona naona kama kuna shida ya kansa? Ni ziwa. Mtoto mmoja uliyezaa. Sijui niseme au niishie hapo kwa sababu kuna vitu vingine ukisema ni hatari.
Roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni kuna uzima. Ngomeni.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
Ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa majina naitika Anualite Amani, nimetokea Burundi.
Hebu tumpokee kwa makofi mengi na vigelegele vya kutosha.
Amena.
Una shuhuda ngapi?
Nina shuhuda moja. Namshuhudia mama yangu alikuwa anaumwa karibu wa miaka 15.
Miaka 15.
Yaani alikuwa hatoki chini.
Na alikuwa anasumbuliwa na nini?
Na miguu. Kwa muda huu nimefika hapa Ngomeni, tayari amepata ufungulivu. Wamenipigia simu ya kwamba mama ameanza kutembea.
Na alikuwa atembei kwa miaka 15.
Alikuwa hatembei.
Lakini umefika tu Ngomeni umemuunganisha kula anatembea. Na amepona kabisa.
Ndiyo. Ndiyo, amepona.
Tukuze tena Yesu kwa makofi yenye ujazo. Ongeza tena vigelegele vingine vikubwa.
Jina langu Debora, natokea Kongo.
Tumpokee kwa makofi mazito na vigelegele vikubwa. Una shuhuda ngapi?
Na ushuhuda mbili.
Wa kwanza
Ushuhuda wa kwanza niliupatia Kongo kwenye TV.
ulikuwa unamfuatilia kuhani Musa kwenye TV.
Nilikuwa mfuatilia kuhani Musa. Kuna wakati alisema mimi nikikukabidhi Mungu wangu hauwezi kalogwa tena. Nikashimama nikagusa TV nikamwambia mie huyu nikabidhi Mungu wako kwa imani.
Kapokea kwa imani. Makofi mazito na vigelegele vikubwa.
Hapo alikuwa anafika usiku tukilala. Mimi naona mtu anakuja anaingia munyumba mwenye anavala vazi nyeusi, anakojolea maji, anapanda vidudu afu anatoka.
Kwamba ulikuwa unaona kila ukilala usiku
Kila nikilala nafunga tu macho naona mtu anaingia mnyumba anavala, anajisaidia kwenye maji, kwenye unga, afu ikawa zoezi.
anaingia anajisaidia kwenye ndoo za maji.
Afu tangu niseme mie huyu nikabidhi Mungu
Kwamba ukamsikia sasa kuhani Musa ukawa unamfuatilia kwenye TV, akasema nikikukabidhi Mungu wangu ukapokea kwa imani.
hautalogwa tena. Nikapokea kwa imani. Tangu hapo ule mtu anaanza kuja, naona moto inawaka nakimbia.
Akija tu moto na anatoweka mbio.
Kuna
Ongeza tena bila nyingine nzito, piga na makofi yenye ujazo. Shuhuda pili.
shuhuda ya pili, nilikuja hapa nilikuwa naumwa.
Ulikuwa unaumwa nini?
Nilikuwa maji yalikuwa yananitoka maji kwenye sehemu za siri.
Ulikuwa unatokwa na maji machafu miaka 4.
Muda wa miaka 4. Tangu nifike hapo yale maji yamekauka, siyaoni tena.
Umepona na umefunguliwa.
Nimepona kabisa, nashukuru Mungu wa hapa.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu hapo ulipo.
Kumshukuru Mungu kwa ajili ya jirani yangu. Siku ya Jumatatu wiki hii alinieleza kwamba dada yake yuko Mbeya, amejifungua mtoto ana siku ya 4 ile siku ya Jumatatu. Lakini mtoto amezaliwa akiwa na tatizo la moyo na hawezi kupumua vizuri mwenyewe.
Moyo ulikuwaje?
Moyo ulikuwa umevimba alafu yuko kwenye oxygen, yani hawezi kuhema mwenyewe kwa sababu ya tatizo la moyo.
Kwa sababu ya tatizo la moyo, moyo ni mkubwa.
Kwa hiyo alikuwa yuko kwenye oxygen. Baada ya kunieleza Jumatatu, nikamwambia cha kukusaidia hapa, nikachukua namba za simu ile kwenye kadi ya partnership. Nikamuelekeza, nikamwambia tuma sadaka ambayo unayo kwenye simu, alafu andika unataka Mungu amfanyie nini huyo mtoto huko alipo hospitali.
Sawa.
Siku ile ile Jumatatu ilikuwa saa 1 jioni alipotuma ile message, kufika saa 4 usiku yule mtoto wa oxygen ilikuwa imeshuka mpaka imefika 0.
Manake sasa alikuwa ameelekea hali mbaya, alikuwa
Alikuwa amekufa. Alikuwa amekufa kwa sababu madokta walishamuita wakamwambia una nani, akasema niko peke yangu. Akaambiwa hali ya mtoto ni mbaya, taarifa zilizopo hatuwezi kukupa mwenyewe mpaka uwepo na ndugu zako.
Kwa hiyo mtoto alikuwa amekufa.
Alikuwa ameshakufa.
Oksijeni iko 0.
Sifuri kabisa. Yule dada akawa amechanganyikiwa, akalia, akampigia simu mdogo wake ambaye ndio jirani yangu. Mdogo wake naye akanieleza, naye akiwa analia.
Ndio.
Ndio nikamuelekeza nikamwambia cha haraka haraka tuma sadaka kwenye kupitia kadi ya partnership zile namba za simu. Akatuma sadaka muda huo huo, ndani ya masaa 3 oxygen ikapanda ikafika 96.
Kwamba mtoto alizaliwa na moyo mkubwa, kwa akawa apumui mwenyewe kwa uwezo wake, na imefika hatua mtoto akawa amekufa.
Moyo mkubwa, ndio, bila kutumia mashine. Akawa amekufa, oxygen ikawa iko zero kabisa.
Wanamwambia kabisa na taarifa wamempatia.
Wanamwambia na taarifa ni mbaya, kwa hiyo lazima uwepo na ndugu zako ili tukupe taarifa zilizopo.
Kwa hiyo baada ya wewe kumwambia kwamba jiungamanishe na sadaka ya ujenzi kwenye ile namba zilizo kwenye kadi ya partnership, alipofanya vile
Ndio. Alipofanya vile, baada ya masaa matatu kutoka saa 1 mpaka saa 4 usiku, anapata taarifa kwamba mtoto oxygen imepanda mpaka 96.
masaa 3,
Madaktari wakachanganyikiwa, wakasema nini maana yake hichi kitu? Wakamwita wakamwambia umeenda wapi? Akasema na ndugu yangu yuko Dar es Salaam ameniconnect kwenye maombi.
Madaktari wanamuuliza
Wanamuuliza nini kimefanyika, wakasema hapana, hatuelewi. Wakamwandikia nenda hospitali ya rufaa kule Mbeya. Alipoenda hospitali ya rufaa kwa doctor specialist, doctor baada ya kumpima akasema mtoto hana tatizo la moyo, mtoto ni mzima, tunashindwa kuelewa
ndio na wewe
Yaani mgonjwa, maiti imefufuka.
kabisa,
Tatizo la moyo kwa miaka mingi limepotea moja kwa moja.
ndio.
Ndio.
Yeye anayewafufua wafu afufue na kila kitu kilichokufa kwenye maisha yako.
Amen.
Na utakapopokea maji ya kikombe kipya yarejeshe uhai wako katika jina la Yesu.
Amina.
Cha kushangaza siku ya juzi kuna vipimo vingine ambapo madokta walikuwa hawaamini nini kimetokea.
Ndio.
Wakamwandikia kipimo kingine yule mtoto.
Kipimo cha nini sasa ambacho?
Waliandika kipimo kwamba bado walikuwa hawaelewi, wanasema mara na manjano, mara nini, baada ya kukuta moyo ni mzima. Akaandikiwa vipimo, wakatafuta pesa, babake juzi akapeleka hospitali. Kufika madaktari wale wale ambao waliandika kipimo wakaanza kugombana wenyewe.
Tunamwandikia kipimo cha nini, huyu hana shida. Akamwambia na faili ile hapa ambayo umeandika kipimo.
Ndio.
Wakachangana wenyewe kwa wenyewe, wakasema huyu mtoto hana shida yoyote, saa yoyote anamalizia dawa tu aruhusiwe.
Na mtoto ni mzima kabisa.
Na ndugu zake wako mahali hapa, wamekuja na shukrani kama mashuhuda.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Veronica Martin. Mimi ni mdogo wake kabisa na huyo dada aliyekuwa anasumbuliwa na mtoto.
Manake huyo dada aliyezaa mtoto ambaye alifariki ni dadako kabisa kabisa.
Dadangu kabisa, na huyu ndo mdogo wetu wa mwisho.
Kwa hizi taarifa za kifo mlizipokea?
Ndio.
Kwamba mtoto amekufa.
Ndio, oxygen ilikuwa inasoma 0. Hadi ilifika stage daktari alikuwa anamkataza dadangu amuone kwenye chumba cha ICU.
ICU. Lakini baada ya kufuata ile maombi na maelekezo vile elekezwa, ndio mtoto akawa ameinuka tena.
Mtoto akawa ameinuka tena. Na madaktari kuna kipimo aliambiwa kwamba mtoto anatakiwa apime. Wenyewe wakakataa, sisi hatukuandika itakuwa mtuelewa vizuri.
Hey, wakati wanaandika wenyewe. Yesu akafanya jambo, wakachanganyika. Hapana. Hebu ongeza tena amina kubwa.
Nilikuwa na uvimbe upande huu wa kuume, ambapo upande huu wa kuume katika mguu wangu wa kuume.
Ilikuwa sehemu gani uvimbe?
Nilipima, nikishika hivi na usikia Tumboni, katika kizazi.
Ulikuwa ni tumboni kwenye mguu? Kwenye kizazi.
Nikiamka asubuhi nikishika hivi nasikia ni kitu. Wakati mwingine nikipima huonekani, wakati mwingine unaonekana.
Kwa hiyo ulikuwa na uvimbe kwenye kizazi, upande wa kulia.
Upande wa kulia.
Na umekutesa kwa muda gani?
Umenitesa muda mrefu. Lakini baada ya kile chakula cha Kristo Mass, nimepona, nashukuru Mungu.
Uvimbe nao umetoweka.
Uvimbe umetoweka, tumbo langu ni laini.
Nyanyua mikono yako juu, piga makofi mazito na vigelegele vikubwa.
Naitwa Magdalena Ndese.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda mbili.
Wa kwanza?
Nashukuru Mungu wa masabo hii ya kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Aliniokoa mimi, nilikuwa ninaumwa kichaa.
Ulikuwa kichaa?
Ndiyo.
Na umekuwa kichaa kwa muda gani?
Muda mwaka moja.
Mwaka mmoja umechanganyikiwa, hujielewi kabisa.
Ndiyo. Nilipobatizwa mwaka jana nikapokea uponyaji.
Kwamba ulipofika hapa madhabahuni, ulipoenda tu kwenye ubatizo ukapokea uponyaji.
Ndiyo.
Na umepona kabisa.
Ndiyo.
Baada ya kujiungamanisha na ibada ya wanafunzi, baba alituwekea mafuta hapa wakati tunaenda kufanya mitihani. Namshukuru Mungu kwa maajabu aliyonifanyia. Baada ya kufanya mtihani nimepata division 1 ya kiwango cha juu sana.
Mtihani wa form ngapi huo?
Mtihani wa form 4.
Umepata division 1.
Ndiyo. Na masomo yangu yote ya science nimepata A, daraja A.
Yote umepata A.
Ndiyo.
Hebu nyanyua mikono yako juu, piga makofi mazito. Ongeza tena vigelegele vikubwa.
Ngome ya Yesu Kristo. Hagai 1:8. Pandeni milimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Na huu sasa ni wakati wa kumjengea Bwana ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Karibu shiriki na kuzichota baraka kwenye ujenzi huu wa ngome ya Yesu Kristo.
Sadaka ya ujenzi huwa inamtoa Mungu huko alikojificha, anaonekana.
Amen.
Kwa sababu sadaka ya ujenzi wa kanisa inajenga madhabahu mahali Mungu atajidhihirisha.
Amen. Amen.
Elia akasema na ijulikane leo. Leo. Na ijulikane leo. Leo. Sio kesho, leo. Leo. Sio kesho, leo. Sio kesho, leo. Leo. Mungu ujulikane.
Amen.
Uonekane kwa macho.
Bwana.
Geukia jirani mwambie unataka kumuona Mungu kwa macho.
Unataka kumuona Mungu kwa macho?
Jifunze kutoa sadaka ya ujenzi.
Amina.
Ya kujenga nini?
Madhabahu.
Kujenga madhabahu.
Yes.
Ungana na kuhani Musa Richard Mwacha kwa hali na mali, iwe kampuni ama mtu binafsi. Amini, nyumba ya Bwana itajengwa na wewe. Usikubali baraka hizi zikupite. Unaweza kuchangia kupitia Tigo Pesa, M-Pesa au kupitia akaunti ya Equity Bank.